Chuma inaanza katikona hapa, tunakutana na mwamba mmoja ametoka kuzagamua. Basi huyu mchizi akanampatia maokoto. Huyu bidada anaitwa Lozi. Sasa anajiuza ili aweze kulea familia yake, utokaa ukaamini aisee. Na hapa anamwambia lakini hizi hazitoshi. Umenipa show? Ndio, nimekupa show bana, inatosha. Nenda bwana, akawa anaondoka zake. Oya, mzigo unatutupa katikona huku Lodi, tunakutana na mzee mmoja yuko na mtoto wake. Unaambiwa kwamba wanauza mkate ili tu waweze kutimiza ndoto zao aisee. Oya, mkate umetoka Iringa. Na huku mzee naye anasema mkate umetoka Njombe huu. Sasa wanashindana baba na mtoto, wote wanauza mkate aisee. Kwa bahati nzuri kuna jamaa kama amepiga break hapa. Nipatie mkate hapo. Basi unaambiwa kwamba huyu bidada anaitwa Kalo. Kalo akaweza kumpatia mkate. Akamwambia mzee, shida yako wewe uwezo ukakimbia, bado sio kijana, sasa hivi umezeeka. Mzigo unatutupa katikona huko home. Sasa tunakutana na huyu sister. Huyu sister anaitwa Eva. Sasa Eva anampigia simu dada yake huyu ambaye anajiuza anaitwa Lozi. Sasa Lozi yuko zake katikona huku mtaani, mara simu yake naita, akuzingatia kabisa, mwisho akaizingatia kaokota. Dada Lozi, mama huko hali ni mbaya, dawa zimeisha. Dawa zimeisha. Unasema nini? Kama vipi unavyokuja huku uje na dawa? Basi akaificha kule kisosado kwenye mkoba. Mama tafadhali, hebu vumilia kidogo, dada anakuja njiani na dawa, sawa? Basi mama vumilia, mama ni mgonjwa vibaya mno. Unaambiwa hii familia ni ya kimaskini aisee. Na hapa mtoto wa kike analalamika tu kuwa mimi sasa hivi nipo nasoma mama, nitakuja kuwa waziri siku moja nije nikusaidie. Muda huo anafika hapa Lozi. Lozi anampatia dawa na anamwambia mama, hizi dawa zikiisha sasa hivi nakwambia dawa zimepanda bei na hii hela nimeibahatisha tu. Mama akasema nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki aisee. Mama ajui mtoto anafanya kazi za uharamu huku anajiuza tu. Sasa huku nako wanapiga mahesabu, bado kazi inaendelea, wamepumzika na hapa anakuja. Jamani kuna hii mikate jamani, mikate imebakia hii tu. Akaweza kuuza, lakini kuna mkate tu mmoja lazima arudi nao kwa ajili ya kupata kipato familia. Oh, ndio ile wanasemaga si tunashindia mkate tu. Sasa ndio hii familia ise. Mzee anahuzunika kinoma, mke wake yuko kwenye hali ya matatizoni. Basi mzee anapewa mkate, yeye anatangulia kwenye katikona huko kujiuza kidogo ili apate nyongeza ya kuendesha familia. Mzee anarudi huko. Sasa mameni yuko wapi? Mama yuko ndani huko. Baba, lakini sasa kila siku tu mkate, kwa hiyo umeshindwa hata kununua unga tu tupike hata ugali. Yaani kila siku hii familia inashindia mkate tu. Mzee akasema msijali, mimi napambana, kila kitu kitakuwa sawa. Baba, lakini uniform mimi zimeisha. Mwanangu sikiliza, wewe atakushonea dadako. Baba, mimi nitamshonea wapi? Sina muda. Baba akasema sikiliza, na wewe haueleweki unafanya kazi gani, ila unaleta tu pesa hapa. Baba acha kunisimanga bwana. Sasa wakana taniana hapa. Dada sijui utakuwa unafanya kazi gani. Muda na wenyewe ukawa unaenda, mzee akawa ameingia ndani, wao wanapiga story hapa. Kuna dadao mmoja ambaye amebaki anaitwa Kalo. Sasa Kalo bado yuko njiani huko, maana tunajua tena alipitia huko katikona kwa wanaume, akamefika hapa. Basi ameleta vizagazaga fulani hivi. Basi mdogo wake amenuna bara. Dada ndo muda gani unarudi, ulimwacha baba peke yake? Kila mmoja anamlalamikia. Akasema nilikuwa nimepita sehemu fulani hivi kutafuta kitu. Dada sema tu kama ulipitia kwa wanaume useme. Na wewe acha kumsema dada yako, mbona unakuwa kama kanafiki? Sikilizeni sasa. Wakaanza kugombana hapo. Sasa wakasema kwamba aka kanasoma tu shule akajui majukumu jinsi ambavyo alivyo mtaani. Akasema hata kama sijui, nyinyi mnajua majukumu ya shuleni, kila siku tunashinda tunasoma tu. Basi tunaambiwa kwamba hii familia ni ya kimaskini, imejaa maskini tu, yani inadharaulika mtaani vibaya mno. Basi hawa ndugu wote wanapambania tu swala la kuilea familia, kila mmoja anapambana kimpango wako. Kwa hiyo wanataka kumsomesha udogo aje aikomboe hii familia. Hapa Lozi akasema jamani, madanga huku yani wamekata kinoma. Na yeye pia hapa Kalo akasema huko barabarani kueleweki, basi leo tunalala njaa bwana. Ikabidi tu walale hivyo hivyo. Asubuhi mapema wameamka, basi unaambiwa kama kawaida huyu dada mtu mida ya kwenda kudanga bado hajakutana na danga, kwa hiyo ametulia zake hapa. Sasa ameleta tena mkate mchana. We dada, mkate tena? Ndio mkate. Sasa nyewe mnataka nini? Au mnataka mshinde njaa? Hebu kula mkate basi. Eva akana anapokea mkate, kisha akampatia na yeye huyu Rose. Akamwambia Rose, hebu pambana, hali ni ngumu. Basi wakawa anacheka tu hapa. Sasa wakati wako hapa wakawa wanazungumza kwamba au mdogo wetu tuaache na yeye shule ili aendelee na majukumu yetu haya. Wanacheka tu pale. Unaambiwa kwamba akasema vipi, mzee yuko ndani? Ndio yuko ndani. Unaambiwa siku ya leo wote walishinda, maana mzee ndio hivyo, hali ngumu mpaka mida ya usiku. Basi hapa Kalo analalamika, jamani, hii familia gani hivi? Kwa nini Mungu ningeenda kuzaliwa hata Marekani niwe paka niwe mbwa? Basi unaambiwa kwamba anajipa wenyewe laana. Sasa huko ndani hali ya mzee imebadilika kinoma, wao wamekaa tu huko Piga mastori huku naye Karo anaendelea kuongea maneno ya ovyo. Sasa huku ndani mzee ni kweli hali yake imebadilika ise, sijui kwa sababu ya kukimbia kimbia mchana ile, yani haeleweki. Akana mwangalia mke wake hapa, asema jamani, my baby utaamka lini? Nimekumisi ujue. Mara kichomi pale pale mzee, oh, mzee pale pale aisee, huwezi amini. Sasa mzee ni pale pale anakata moto aisee. Ah, anasikia oh, ndani huko kuna fujo au panya amefanyaje? Ila wanakimbia wanakuta mzee wao ndo anakata moto. Kalete maji. Eva, Eva, kalete maji. Fanya haraka, kalete ni maji. Eva, leta maji. Ah, sasa nani analeta maji tena jamani, wote mko hapo hapo. Oh, naambiwa baada ya dakika kadhaa mzee akakata moto. Ile kumrudisha uraiani ndo imeshindikana aisee. Wacha walie mpaka asubuhi wamemaliza kuzika, na hapa ndo anagaga, si unajua tena. Majirani nao wakaja kwa ajili ya kuomboleza msiba, unaambiwa akawapa pole pale nini na nini. Basi unaambiwa kwamba washikaji wengine wakaja ambao walikuwa wanamjunja Rose huko mtaani. Unaambiwa hii familia ni ya kimaskini, hata kula kwenyewe walishindwa mchana kuwalisha watu, kwa wakawa wanapiga tu story aisee, mpaka pale ambapo wote waliondoka. Na hapa mama anasikitika. Oya, sasa Karo akasema jamani, haya madeni tutaweza kweli kuyalipa? Angalia tu tumelisha tu asubuhi tu chai, tumeshindwa kuwalisha watu mchana, lakini bado tumeshindwa kuwalisha watu chai na tumekopa. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Kisha Eva akasema kama vipi mimi niwaambie ni tu tupambane ili tulipe haya madeni. Ah, Rose naye anasema mkumbuke baba mwenye nyumba atakuja sio muda mjue. Tunadaiwa kodi miezi miwili hatujalipia. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Mimi naona tu aache shule Eva tukapambane mtaani. Lakini dada mtu akasema hapana bwana, hebu sikiliza, huyu aendelee tu na shule. Sasa akiendelea na shule hiyo ada na uniform naye atakuwa anampatia, kati baba ndo alikuwa anampambania. Hebu sikilizeni, waambieni wadogo zangu, hakuna cha wadogo zako. Sisi hapa tunakubaliana kwamba aache shule tuingie mtaani. Sasa siku zikawa zinaenda, leo anapita kuna kati huko anakutana na Ndinga Kali, ni rafiki yake Musa walisomaga naye. Musa, Musa. Oya, Musa sasa hivi ni tajiri kinoma. Sasa akamwambia ingia kwenye gari njoo tuzungumze. Vipi, mbona unaongeaongea tu? Oya, sisi wanaume hatuongeagi. Akamfungulia pale. Oya, bidada anakuja kushtuka, Musa amepata utajiri sijui wapi. Wewe Musa, we, hebu niambie vizuri we, babako alikuwaga ni tajiri nini? Nyinyi sio mlikuwa mnauza karanga pale kati kona? Ndio, tulikuwa tunauza karanga. Ndio hivyo. Ila sema tu babangu amefariki. Ndio, babako alivyofariki tu ndio ukawa tajiri mwanangu. Kwa hiyo vipi? Akasema mchongo wenyewe mimi nienda kwa mganga nikamtoa kafara babangu. Si unajua tena alikuwa mgonjwa mgonjwa, kwa hiyo nikamtanguliza tu, sio kama ndo nimemkili, hamna. Basi watu wana roho ngumu. Kwa hiyo hizi pesa zote kwa ajili ya kafara ndio. Huyu mganga wako ni nani? Sasa hebu niambie basi. Maana mimi mwenyewe mamangu huko yani nikamtoe tu kafara. Hata mama anakubalika. Sasa akiwa njiani huku, oya, mawazo akamemjaa kichwani. Yani anafikiri tayari ameshamtoa mama kafara. Kwa hapa akawa anafikiri, yani anatembea, unaweza ukasema ni Rose hapo, lakini kumbe sio Rose. Rose hayuko. Rose ana mawazo kibao hapo. Da, I say noma sana. Hizi pesa zinatupeleka pabaya I say. Basi akawa anapita pita mtaani huku anamuita Rose, Rose ageuke wala nini. Rose ni amenyosha tu. Yani Rose anakumbuka zile pesa za mshikaji Musa alivyomwambia. Sasa anarudi nyumbani, oya, anamkuta mamake nje pale kuangalia manoti ya kutosha, afu mamake amefariki huko yuko pembeni pale. Oya, alichanganyikiwa kinoma. Hizi ni pesa dolari kabisa hizi, akaanza kuziokota. Sasa wakati anaziokota, kumbe alikuwa anaokota mawe. We dada umechanganyikiwa, mbona unaokota mawe? Ah, we naokota pesa bwana. Ila anashtuka, he, mawe. Mawe dada, hebu tulia kwanza. Ikabidi wamtulize, wanampima vipi, ni kichau vipi? Jamani mimi ni mzima tu. Sasa kipi kilichofanya anza kuokota mawe? Mama amepumzika tu kimvulini hapo unaokota mawe. Akasema ni yes, kama kuna pesa hapa. Kwa hiyo nataka tumtoe mama kafara. Hii, yani mama yetu tumtoe kafara? Hapana. Sikiliza, njoo tupambane tu. Umesikia? Mimi siwezi kukubali mama tumtoe kafara. Kwa kweli dada mkubwa kapinga ili swala la kumtoa mtu kafara. Akasema sikiliza, sasa baba amepoteza maisha na tungeweza kumtoa kafara sasa hivi tungekuwa matajiri. Mama mwenyewe atapoteza maisha, tunamzika hivi hivi afu hakuna pesa zozote. Bora tumtangulize mbele za haki tu kuliko aendelee kuteseka hivi na sisi tuwe matajiri tusiwe tunateseka. Pia mdogo mtu Eva akasema dada, mimi mwenyewe napingana na wewe, siwezi kukubali. Eti uweze ukakubali shauri yako. Siku zikawa zinaenda, basi wakana piga story. Sasa hapa akasema kama vipi, mimi nachotaka nikione, mimi nafikiria jamani, yani kama vipi huyu Eva aache kabisa shule aanze kufanya shughuli za kujiuza kama za kwangu ili tuendelee kukusanya kipato kikubwa. Sasa wakati ana discuss hapo, mara mlango ukawa na gongo. Sasa nani atakuwa na gongo huyu? Ah, achana nayo, atakuwa ni majirani hao. Sasa akaendelea na story hapa. Sasa Karo akasema yani mimi siko tayari kabisa hilo swala la Eva kuacha shule na kumtoa mama kafara, siko tayari. Haya bwana, huku njiani sasa Eva akiwa anarudi kutoka shule, unaambiwa dada mtu anamwambia wewe sikiliza, njoo tupitie kati kona huko, umesikia? Wewe njoo kaweke daftari uje. Kwa hiyo dada, nataka unifundishe nini dada? Lakini akasema dada, lakini mimi siko tayari kabisa kufanya hivi upuuzi wako. Akameondoka. Jamani, mdogo wangu wewe, mdogo wangu, sikiliza, kila kitu itakuwa sawa. Sasa huku mtaani, kumbuka bidada ndo anauza mkate peke yake, mzee wake amefariki. Akasema huko nyuma huko kuna tajiri. Mkate niweke wapi? Oh, wakati anaweka huko mkate wakamtia madawa kulevya, wakampakia kwenye buti. Oya, wakamteka Kalo aisee, huwezi kuamini. Bosi tayari tuko naye hapa kwenye gari kwenye buti. Sasa huwezi kuamini, kumbe yale madawa yalifanya kazi kidogo tu, akakurupuka aisee, akachomoka kwenye buti, walisahau kuloki. So alijua amezirai. Sasa huku Eva yupo anakula zake uji, maana nasikia wananiua wananiua. Oi, vipi kuna nini kuingia ndani mdogo wangu? Sasa ametoka spidi kinoma noma, kaniletee maji ya kunywa. Wewe kamletea dadako maji ya kunywa. Shida nini dada? Mbona tukuelewi unakimbia kimbia tu? Leta maji ya kunywa huko. Akaleta akanywa maji pale. Kunywa taratibu sasa, mengine akajimwagia kichwani. Tuambie, akawapa picha nzima kwamba nilikuwa nauza mkate, kuna watu waliniteka. Sasa walikuteka wewe na nini bwana? Acha kututania haya. Leo siku bwana ni mbaya kinoma. Unaambiwa mama yuko vibaya ese. Oya sasa sikilizeni. Kaitini hata taxi, kaite bodaboda bwana, tumpeleke mama hospitalini. Kweli bwana, anamchukua mama na wanamwaisha hospitalini huko. Hebu fanya haraka bwana. Ita bodaboda huyo jirani huyo tumkope. Oya kweli bwana ese, unaambiwa kwamba mama kama amepelekwa hospitalini na majibu yanakuja, mama ana kitu kichwani takiwa afanyiwe operation kama milioni 10 zinatakiwa ndani ya siku 7. La sivyo mama hao anapoteza uhai. Sasa wakawa wanafikiri hapa atafanya nini? Oya wanalia tu. Yaani hapo alipo, yani hawaelewi, kodi wanadaiwa, baba mwenye nyumba na yeye pia alikuja hapo na akawaambia kuwa zimebakia siku 7 tu na kuja kuchukua kodi yangu, na wanadaiwa vibaya mno. Wakaendelea hapa kulia mpaka siku zikawa zinapita. Sasa wakawa wanafikiria hapa. Huyu akasema hivi tutaishi haya maisha mpaka lini? Lakini mimi naona bora niache tu shule. Sasa kuna wazo likawa limekuja hapa, ni wazo ile baya. I say, au huyu mama vipi? Tufanyeje sasa? Nani anajitoa mwanga kwa wakati huu? Wakati wanatafakari hapo, sasa kuna mmoja akaingizia swala la kwenda kwa mganga. Kama vipi dada alisema masuala ya mganga, eti ndio kama vipi tumtoe kafara tu. Sasa mlango ukawa unagongwa huko. Nani tena huyo? Alikuwa ni baba mwenye nyumba. Jamani, siku 7 zimeshapita. Samani, tulikuwa na msiba lakini hebu tuongezee hata siku 10. Siku 10 naongezea siku 2 alafu akanaondoka pale. Jamani, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Sasa sijui ninakuaje. Oya, tukae chini tutafakari hapa. Mi mwenyewe naona tukae chini tutafakari, maana hii swala limekuwa ngumu. I say, sasa wanakaa chini wanatafakari. Sasa mimi naona bora twende tu kwa mganga. Twende tu kwa mganga kwa sababu hapa mimi sielewi. Mama mwenyewe ndio hivyo, kila tunapompeleka hospitalini magonjwa yanaongezeka. Kwa hiyo sasa tunafanyeje? Mimi mwenyewe sijui. Basi wakana panga kwenda kwa mganga ese. Kalo akasema kuwa basi ile wazo la kwa mganga inatakiwa tu waende, kwa sababu hapa tayari mama anampoteza. Unaambiwa wakaingiwa na tamaa. Ndio mimi nikwambia toka mwanzo twende kwa mganga, ukaona nibishia. Haya sasa, oya, huwezi kuamini ese, wakafunga safari mpaka kwa mganga. Wao wawili wakamwacha mdogo wao nyumbani. Au mganga akasema, semeni mnataka nini? Mnahitaji huduma gani? Wakasema, mganga, sisi tunataka pesa tu. Mganga akasema, nawapeni masharti mtayaweza? Mganga wewe tupe tu sharti lolote lile, sisi tuko tayari. Mganga akasema, yule mama yenu mnayempenda inatakiwa mtoe kafara. Kwa hiyo mko tayari? Ndio tuko tayari. Kwa ndani ya miaka 5 mtakula bata, mwisho wa siku mtafariki. Basi tunaambiwa kwamba akasema sasa nendeni, nendeni na wapatieni kitambaa. Hii kitambaa nikiwapatia ni kitambaa ambacho cha miujiza. Mnaenda mnamfunika pale mama yenu, alafu majini yanakuja yanamchukua. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya hapo ni pesa zinafuata. Hiki kitambaa hakikisheni mnakichukua vizuri na msimfunikie mtu yeyote yule ambaye mtamfunikia atafariki hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo nendeni kwa mama yenu kamfunikieni, sawa? Fanyeni haraka, kimbieni. Basi wakakimbia wakachukua kile kitambaa, huku mganga anaongea maneno ambayo hata mimi nashindwa kuyataja. Sasa hapa wamefikisha kile kitambaa, kila mmoja anasema mfunike wewe. Oh, mfunike wewe, wanaogopa. Sasa nani amfunike? Ngoja tumfunike tu. Oya, wanaogopa hapa ise. Unachezea kutoa roho ya mama wewe. Sasa angalia jinsi ambavyo watoto walivyo wajinga hawa ise. Oya, walichoamua kukifanya ni kumuua mama yao, akamfunikia pale kile kitambaa cha kichawi. Oya, vuta huko na wewe ushiriki. Mimi sitaki kushiriki dhambi yenu bwana. Mdogo mtu hataki kushiriki, akasema ngoja nishiriki. Asiposhiriki huyu mama afe. Akaogopa ogopa pale, lakini akagusa. Sasa ile kugusa kwa wote tu wakashiriki dhambi, unaambiwa pale pale mama akafariki ese. Kwa hiyo ikatokea bonge la msiba ese. Baba ametoka kufariki, Wiki 2 zilizopita na mama wamemuua wenyewe. Sasa Mungu alivyo ajabu, haya yalikuwa majaribu madogo tu, huenda siku 3 mbele mama angepata kupona kabisa. Sasa wao wakazila, wanafika hapa wanamwambia tayari sisi tulishamuoa. Mganga akasema nendeni mtakuta viboksi pale, sawa? Sawa mganga, mtakuta viboksi vya madolari pale. Kwa hiyo tukienda tu nyumbani tutakuta maboksi haya. Kwa hiyo mganga, tutaishi miaka 5 tu. Ndio, nendeni mkaishi miaka 5 mkaenjoy maisha, sawa? Kwenye miaka 5 hiyo hakikisheni mnakula bata na mtakuwa mnatoa kafara ndogo ndogo hivi. Sasa mdogo mtu amebaki huko nyumbani, ametulia zake hapa, yuko peke yake. Mara anashangaa viboksi vitatu, ila kushangaa mbona kama pesa, kakimbia nje. Oya, mapesa ya kutosha yani. Oya, oya, mbona sielewi humu ndani kuna nini humu? Mungu wangu, hiki nini hiki? Mbona siamini? Hizi sio pesa hizi, afu pesa za Kimarekani hizi. Pesa. Sasa wanafika hapa na mdogo mtu anasema jamani, nendeni humo ndani. Karo na Rose wanaingia ndani, wanakutana na maboksi ya pesa ise. Hawakutaka kabisa kuamini. Oya, wana shida, ni shida ndo zikaishia hapa. Sasa kila mmoja akaanza kufikiria kununua gari, mwingine anafikiria kununua Toyota, mwingine anafikiria Range, mwingine anafikiria kujenga nyumba. Kila mmoja akaanza kushangilia. Sasa wakawa wanapanga mipango pale. Unaambiwa kwamba Eva ni kama amechanganyikiwa kwa zidi hivi. Sasa hebu ngoja kwanza, tutajua tu. Haya bwana. Naambiwa Karo alisikitika kidogo akasema, hii tunaishi miaka lakini 5 mahela yote haya. Mimi naona bora tukamuue tu mganga tuendelee kuishi miaka mingi. Wanaangalia ni dola halali kabisa za kutumia. Sasa inakuwezekanaje? Rose akasema jamani, hebu hizi pesa kesho asubuhi mapema tulipe madeni ya watu alafu twende tukajenge nyumba. Umeona? Tuame kabisa hapa. Maana tukijenga hapa atatushtukia. Kwa hiyo wakana panga plani za kesho. Eva akasema, ya ni kweli, hebu tuziache tu hapa hapa pesa. Kwa hiyo kesho mapema mimi nadhani kila mmoja atabeba mlungutu wake. Kiboksi kimoja changu, yani kila mmoja na kiboksi chake hapo. Kwa hiyo usiku ulivyofika, wengine wamelala, lakini Eva akawa anasikitika huko analia tu kwa sababu maamuzi ya kina dada alikuwa mabaya. Hakutaka yeye kumuua mama yake bwana. Sasa akafikiria hapo, oya, tunaletwa mpaka asubuhi hapa. Sasa wanakuja kushtuka, dada mtu wa kwanza alikuwa ni Karo. Karo akashtuka, anamwamsha hapo, oya, oya, amka bwana, twende tukanunue nyumba bwana. Sasa wameamshana nini, wanakuja huku kuangalia pesa. He? Mbona pesa hamna? Wanashtuka kwanza. Kwanza wanakumbuka hivi Eva atakuwa yuko wapi? Wakaanza kumuita. Eva. Eva atakuwa yuko wapi eti? Eva, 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 Eva. Wanatoka nje. Kila wakati kuona hamuoni Eva. Eva tafuta kweli yani kila sehemu aisee. Huwezi kuamini. Sasa Eva alichoamua kukifanya ni kubeba pesa zao na za kwake, akaamua kutimlika mbali. Sasa wanarudi kwa mganga huku. Mganga akawaambia kuwa hayo sio mambo yangu, ni mambo yenu, mmeshindwa kumdhibiti. Na huyo inaonekana na mpango kabisa kuwapatia hizo pesa, na inaonyesha kabisa kufurahishwa na hicho kitendo. Kwa hiyo yeye hayo maisha ataenda kuenjoy yeye. Nyie mtakaa miaka 5 mkiteseka, na miaka 5 ikifika tu mtafariki. Kwa hiyo mmevunja masharti, kwa hiyo mtenda kufariki miaka 5 inayokuja, na mtu kuja mkakaa mkapata utajiri wala kuolewa katika maisha yenu hata siku moja. Oya, hii picha na funzo mzee baba. Wakana lalamika pale, mganga tusaidie basi hata kidogo. Mganga akasema kwa hilo mimi siwezi kabisa. Kwa hiyo endeleeni kuishi maisha ya kuteseka, na wewe endelee kuuza mikate, na wewe endelee kujiuza. Mimi nimemaliza, na mkiendelea kuja kuja hapa mtatolewa kafara wote, sawa? Msisubutu kukanyaga hapa kwa mganga. Wakashtuka. Kwa hiyo kuanzia leo wataishi maisha ya kuteseka mpaka kifo kitakapo kuja kuwakuta. Oya, sasa hii picha inatufundisha kuwa tamaa ni mbaya. Hebu tuangalie vijana wenzangu, wazazi wamekuleta duniani na wewe unawatoa tena duniani. Sasa aliyekuleta duniani na unamtoa duniani, I say unaweza ukapewa laana kama za hawa wakina dada. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata funzo kubwa sana hapa. Oya, drop comment yako hapo chini. Eti ungekuwa ni wewe mamako anaumwa, ungeweza kumtoa kafara kwa sababu ya pesa? Tuandikie kupitia comment hapo. Oya, tutasoma next recap. Mimi hapa naitwa Dj Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Bye bye.